Napenda kuwataarifu kuwa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Novemba 2019 nchi yetu itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sekta ya afya na mawaziri wanaoshughulikia masuala ya ukimwi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na mkutano huu utafanyika hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu, na tunataraji kwamba mkutano huu utafunguliwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kauli mbiu ya mkutano huu kwa kiasi kikubwa imejikita katika changamoto za sekta ya afya ambazo nchi nyingi za SADC zinakabiliana nazo. Kwa hiyo kauli mbiu inasema ushirikiano wa nchi za SADC ni nguzo kuu kufikia maendeleo endelevu ya sekta ya afya na mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo SADC cooperation is a major pillar to sustainable health development and fight against AIDS. Lakini habari njema ni kwamba pia tutajikita au tutajielekeza katika kutekeleza malengo ya kidunia ya kufikia 93. 90 ya kwanza kwamba watu wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi basi watambue hali zao kuhusu ukimwi. Kwa hiyo wawe wamepima na kujua. Kwa hiyo wataalamu wataonyesha Tanzania tuko asilimia ngapi. Na haya malengo tumejiwekea mpaka mwaka 2020 tuwe tumeyatekeleza. 90 ya pili ni kwamba wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi basi waweze kuwa katika mpango wa kutumia dawa za kufubaza makali ya ukimwi ARV. Na 90 ya tatu, watu ambao wanatumia ARV basi tuweze kuwa tumedumaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo inaitwa viral load suppression kwa lugha ya kitaalamu, nayo iwe asilimia 90. Sisi kama mawaziri wa afya na mawaziri wanaohusika na masuala ya ukimwi wa nchi za SADC tutaangalia katika mkutano huu kuangalia ni hatua ipi tumefikia katika utekelezaji wa malengo haya ya kidunia, lakini pia itifaki ya afya ya SADC ya mwaka 1999 pamoja na mpango mkakati wa kanda kuhusu masuala ya afya na maazimio mbalimbali ambayo tumearidhia ya kitaifa na kikanda. Na jambo jingine muhimu ambalo tutalijadili katika kikao chetu ni masuala ya maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB. Kwetu sisi kama Tanzania tunafurahi sana. Kidunia ni moja ya nchi chache kama 10 ambazo zimeongeza kasi ya kuibua wagonjwa wa kifua kikuu, kwa sababu changamoto kubwa kwenye kifua kikuu sasa hivi, matibabu yapo na watu wanapona kwa asilimia 90 ambao wanatumia dawa vizuri. Changamoto kubwa imebaki kuwagundua wagonjwa wa kifua kikuu. Sisi pia kama Tanzania tunataka kutumia fursa hii kuweza kukitangaza kiwanda chetu ambacho kiko Tanzania cha kutengeneza viuadudu kwa ajili ya kuua viluilui ambao vinasababisha mbu ambao wanasababisha malaria. Kwa hiyo tumepanga tarehe 8 tutawapeleka mawaziri wa afya wa SADC Kibaha kuangalia kiwanda kile. Na ajenda nyingine ambayo tutaijadili ya kipaumbele, ndugu wanahabari, ni masuala ya lishe, hususan uongezaji virutubishi na lishe ya makuzi kwa watoto, uzito uliopitiliza na viriba tumbo. Ajenda nyingine muhimu ambayo tutajadili ni suala la kuimarisha mifumo ya afya kwa ujumla, ikiwemo upatikanaji wa dawa na upatikanaji wa takwimu za afya, rasilimali watu, rasilimali fedha na masuala ya ununuzi wa pamoja wa dawa na vitendanishi. Jambo jingine ambalo ni muhimu kwa nchi za SADC ni suala la RCH, Reproductive and Child Health, huduma ya afya uzazi, mama na mtoto. Na kubwa ambalo tutalijadili katika kikao chetu ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Bado nchi za SADC zinakabiliwa na idadi kubwa ya wanawake wajawazito ambao wanafariki kwa sababu tu wanatimiza haki yao ya msingi ya kuzaa. Lakini pia tutaangalia suala la kuimarisha afya za wasichana, hasa wasichana balehe pamoja na wanawake wa umri wa kuzaa, na suala la upatikanaji wa chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 15. Tumefanya vizuri katika kugawa vyandarua, katika kuweka vipimo, lakini sisi tunaamini ili kutokomeza malaria katika nchi zetu, sambamba na kugawa vyandarua, suala la kutokomeza wadudu, mbu Na wadudu wengine dhuruifu ndio suala la kipaumbele kwa nchi za SADC. Sisi tunaamini kama Tanzania tuna uwezo, tuna utaalam, lakini tuna ushawishi mkubwa wa kuleta mabadiliko chanya katika kuboresha na kuimarisha sekta za afya katika nchi hizi za SADC.